Tayari mmewasili hapa airport kwa ajili ya safari kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly tarehe 24. Kikosi kikoje? Nani anasafiri, nani hasafiri na kwa sababu gani?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye siku imewadia ya kwenda kutimiza mipango yetu katika mji wa Cairo nchini Misri. Mipango yetu ni ile ile ya kwenda kumtoa Al Ahly. Tumeshindwa kumtolea hapa nyumbani, matokeo ya sare ya bao 2-2, lakini tunakwenda kuimaliza kazi nyumbani kwao. Tunaondoka katika ardhi ya Tanzania tukiwa na confidence kubwa kweli kweli ya kwamba tunakwenda kuimaliza kazi nyumbani kwao Misri. Mechi ni ngumu, lakini kwa namna ambavyo tumewaona Al Ahly, Simba tunaamini kabisa tuna uwezo mkubwa wa kudundika nao dakika 90 na kuwang'oa mashindanoni. Ukiutazama ule mchezo kwa jicho pevu utabaini ya kwamba Simba tumegharamika na makosa yetu sisi wenyewe, lakini sio ubora wa mpinzani wetu. Maana yake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kuifanya katika mechi, katika mazoezi, ili mwalimu ahakikishe kwa namna kubwa anapunguza makosa yetu wenyewe ili Al Ahly asinufaike nayo tena. Ukiangalia magoli yetu ambayo tumeyapata ni uwezo wa wachezaji wetu katika kutengeneza magoli. Yote kwa yote, tunaianza safari hii leo hapa Dar es Salaam tukipitia Addis Ababa, na takuwa na muda kidogo wa kupumzika kama lisali moja hivi tukisubiri connection, na baadaye majira ya saa 4 usiku tutaondoka Addis Ababa Ethiopia kuelekea moja kwa moja Misri. Tafika Misri majira ya saa 6 saa 7 usiku hivi, vijana watakwenda kupumzika. Kesho tarehe 22 itakuwa ni siku ya mazoezi na tarehe 23 itakuwa ni siku ya mazoezi. Tumeamua kwenda kwa haraka zaidi ili tupate muda wa kupumzika na muda wa kufanya mazoezi, na kama haitoshi tuwape wachezaji wetu nafasi ya kuzoea mji wa Misri. Yote kwa yote, kimaandalizi ya nje ya uwanja tumekamilika kwa 100% na tuko tayari kwa hii vita.
Mmekuwa na historia ambayo sio nzuri mnapocheza na Al Ahly katika uwanja wao, ikiwa nje ya nyumbani. Mnaweza mkashinda hapa, kule ikawa mkapoteza. Leo jana mmepata sare na matumaini makubwa ya wanasimba ni kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, kuendelea kuweka rekodi zaidi baada ya kuweka rekodi ya kucheza mashindano haya ya African Football League. Nini unawaambia, kwa sababu jana wengi wameonekana kuwa na hofu baada ya kumalizika kwa mchezo, kuwa na hofu ya baada ya sare kusema tunaenda kuwatoboa kweli hapa Cairo?
Mimi niwaambie tu wana Simba hawapaswi kuwa na hofu hata kidogo. Huyu Al Ahly Simba tunaweza kabisa tukaruka naye. Sio timu ya kutusumbua hata kidogo, sio timu ya kututia hofu hata kidogo. Sisemi kwamba hawawezi kutufunga, wanaweza kutufunga, lakini hawana uwezo wa kutufunga kwa kutudhalilisha, hawana uwezo wa kututawala. Tuna uwezo wa kuruka naye vizuri tu. Na utawala wa Al Ahly mbele ya Simba uliisha mwaka 2016 wakati wanaifunga 2018 19 wakati wanaifunga Simba goli 5. Baada hapo utawala wao ndani ya Simba ukaisha kabisa. Sasa tukabaki tuko at par, tunalingana. Ukiangalia mechi yetu na wao baada ya ile goli 5 tumecheza naye mara mbili na zote ametufunga goli moja kwa tabu kweli kweli. Sasa hiyo ni Simba ya 2019 2020. Hii ni Simba ya 2023. Na lazima uone kuna development kubwa ya Simba yetu. Tumepata goli mbili mbele Al Ahly ambayo hatujawahi kupata goli mbili mbele yake. Sasa tunakwenda nyumbani kwao. Pamoja na kwamba tumekuwa tukipoteza pale pale nyumbani kwao, lakini hii ni Simba tofauti sana, yenye wachezaji wa tofauti na malengo ya tofauti. Sisi tuna uhakika pale pale nyumbani kwao alikozikwa Farao Cairo, tunakwenda kuhangaika naye, wala hatuna mashaka naye hata kidogo. Hatumhofii, hatuna wasiwasi naye. Wachezaji waliopo Al Ahly wana tofauti na wachezaji waliopo Simba in terms of quality, lakini wachezaji wetu wakiamua kupambana vilivyo, tuna outshine wale kirahisi kabisa.
Msemaji, baada ya dakika 90 kutamatika, maneno yalikuwa ni mengi kutokana na ile performance ambayo Simba alionyesha. Mmoja alikuwa anazungumza cha kwake, lakini ilionekana baadhi ya viongozi wale wakubwa kama kina Arsene Wenger na wengineo walikuwa pale. Kama ulipata bahati ya kuwasikia nini walizungumza baada ya dakika 90 za mchezo wa hapo jana?
Wameshangaa Wameshangaa pakubwa sana kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba, na of course wameridhishwa. Najua sio swala la kuleta tu ufunguzi Tanzania, lakini je, kwa sababu ufunguzi unaisha, inakuja mechi, mechi ni yenye kuvutia. Sasa hicho ndio kitu ambacho walikuwa wanasubiri kuona. Mechi imekuwa ni yenye kuvutia, piga na kupige. Al Ahly wanakuja, Simba wanakuja. Mechi ilikuwa fantastic. Wachezaji wetu jana wamejiuza pakubwa, wameonyesha klasi ya hali ya juu sana, wameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Kila mtu ambaye anafahamu boli ameridhika na kile ambacho wachezaji wa Simba wamekionyesha, na hiyo ndio inatupa sisi matumaini ya kwamba huko tunakoenda tunakwenda kukamuana kweli kweli.
Wenye nchi mnasafiri leo, nchi mnamwachia nani sasa?
Nchi tunamwachia TP Englebert Mazembe pamoja na Esperance, wana mechi yao kesho, na nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba kesho tujitokeze kwa wingi kunako dimba la Benjamin Mkapa, twende tukafurahie mpira, of course tukafurahie mashindano yetu. Utachagua mwenyewe wa kumsupport nani, kama ni TP Mazembe, kama ni Esperance, yoyote, lakini muhimu wana Simba kesho tujitokeze kwa wingi katika uwanja Benjamin Mkapa, twende tukafurahie mashindano yetu. Na wenye nchi tunaondoka, nchi tunamwachia TP Mazembe na Esperance. Hawa wengine hatuamini wanaweza wakafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo nchi tumemwachia mtu ambaye tunafanana naye akili na mafanikio, ambaye ni Esperance pamoja na TP Mazembe. Na uwanja Benjamin Mkapa tunawaachia vile vile TP Mazembe na Esperance, sababu tunaamini wana uwezo wa kutunza na wanajua thamani ya fedha. Lakini kama haitoshi, wao ni wakubwa wenzetu, kwa hiyo wanajua nini maana ya kuwa na uwanja mkubwa, na wao wana uwezo mkubwa wa kuilinda fedha yetu. Simba tumeweka fedha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wao TP Mazembe pamoja na Esperance wanajua namna ya kulinda fedha ya mnyama ambayo imelala pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nchi tunamwachia TP Mazembe na Esperance. Njoo, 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 njoo. Njoo bwana.
Bwana.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Konde boy eh? Ameiona kazi jana naye.
Makonde mwenzangu yule.
Jana aliona kazi.
Jamii Makonde wa mjini kidogo. Mahuta. Yeye kwa Chitoholi kidogo ni kijijini. Ndo tofauti ya.
Uwe mjanja.
Mimi Makonde mjanja. Yule Makonde kwao ya mbali mbali kidogo. Ndio maana mwana amevaa singlet mchana.
Na yeye yupo hapa kwenye shughuli hiyo moja ya kusafiri.
Nani anasafiri eh? Acha Makonde tutawale nchi. Swali jingine.
Sawa, semaji, baada ya hapa, baada ya mechi kubwa, pengine kuna mechi nyingine kubwa inakuja baada ya hapa tarehe 5. Hii haipi ugumu katika ratiba yenu katika upande wa maandalizi kwa upande wenu?
Usichukue wanataka nini zile bilinganya ukaziweka kwenye biriani. Kwa sasa Simba Sports Club tunahangaika na biriani ambao ni African Football League. Hayo mengine tutakuja kuendelea nayo baadaye kabisa, lakini kwa sasa akili yetu wana Simba inamuwaza zaidi Al Ahly. Haya mengine mtuache nayo kidogo.
Kwamba ni wepesi eh? Hamwawazii.
Si wepesi, lakini si watu wa kutufanya tuanze kuwafikiria na kuwawaza. Muda wao ukifika tutahangaika nao, lakini kwa sasa our main focus ni African Football League. Nyinyi wenyewe mmeona namna jana dunia ilivyosimama. Sasa dunia tumeshaipa hamu kwamba sare ya 2-2, what's going to happen kwenye return leg? Kwa lazima tukamilishe kazi ya dunia, kazi ya kumtoa Al Ahly. Na mimi niwaambie tu ndugu zanguni, mtakuja hapa kutupokea, mtashangaa Al Ahly amelala kichwa chini.
Kibu Denis anataka mchezo.
Sio Kibu D tu, wachezaji wote wa Simba wanaotaka huu mchezo. Ni mchezo wa kuipeleka Simba katika another level. Ni mchezo ambao tutashtua kila mtu tukifanikiwa kumtoa Al Ahly. Na hawa wachezaji, unajua uzuri sisi tuna wachezaji ambao wao wenyewe tu wana profile kubwa. Sasa hawataki tu kuishia hapa hapa, wanataka kuipeleka Simba kwenye level kubwa zaidi. Na ngazi tunayo, ngazi yetu ni Al Ahly.
Kila la heri, safari njema.
Auendi?